Samba. Mimi ni supporter wa President William Ruto, UDA, na ni two term.
Tutamtoa.
Mr. Speaker, nataka before nianze kuongelesha Sifuna, wacha niongeleshe kwanza President Ruto na wafuasi na wapinzani wake. Number one, there is only one person in Kenya mwenye anaweza shindana na President William Ruto ni kuwe na wasiwasi. Ni mtu mmoja peke yake Kenya hii ambaye anaweza shindana na President William Ruto na nikuwe na wasiwasi. Na huyo mtu anaitwa Mama Ida Odinga. Ida Odinga akikuwa presidential candidate Kenya hii na Ali Hassan Joho akuwe deputy wake, my friend, tuko na shida. Ruto anaweza enda nyumbani. But as much as sio Mama Ida, kwa sababu Mama Ida sahi akisimama atapata sympathy vote across the country. Atapata Western, atapata Nyanza, atapata Central, atapata Mombasa, atapata kila mahali. Huyo ndio mtu ambaye anaweza tikisa William Ruto kidogo. As much as Mama Ida Odinga hayuko kwa debe, my friends, William Ruto ni two term na si tafadhali. Na William Ruto mambo ya 2027 alimaliza. Wakati alimalizana na Rigathi Gachagua, alimaliza mambo ya 2027. Hii kelele ambayo watu wanapiga hapa kidogo, wanaenda hapa, hawana agenda, hawana chama, hawana candidate, hawana nini ile ingine yenye wanasema mambo mengi hawana, wanaenda for entertainment. Ukiangalia watu wenye walikuwa Thika jana, nikiwauliza walisema nini, hamjui, walikuwa wanaenda for entertainment. Wewe sasa William Ruto ameitwa anaenda G7. Wewe mahali penye unaweza enda mbali ni Githurai. Ukitoka Githurai Machakos, ukitoka Machakos sijui Migori. William Ruto ametoka Finland, South Africa, France, Britain, alafu wewe uko hapo unasema unaweza shinda William Ruto. Unatumia mbinu gani? Kwanza hamuna candidate. Number two, mimi ni Mluhya. Mimi nimezaliwa Western, Kakamega, nimesomea huko, nimelelewa huko. Nataka niwaambie namna hii. Kama Edwin Sifuna kama anaweza fuata Rigathi Gachagua, sitaki kuongea vibaya, lakini waambie tu kweli, labda Wabukusu mfuate. Sisi hatuwezi fuata Edwin Sifuna, anafuata Rigathi Gachagua, anatarajia tumpe kura yetu. My friends, kama ni kuwa deputy president Waluhya tumeshawahi kuwa. Kama ni kuwa speaker wa Senate tumewahi kuwa na yeye. Kama ni speaker wa National Assembly tumewahi kuwa na yeye. Kama ni waziri wa fedha tumewahi kuwa na yeye. Kama ni waziri wa foreign affairs tumewahi kuwa na yeye. The only ticket ambayo hatujawahi pata ni presidential. Nami nataka kuambia Sifuna, ukitaka tukufuate sisi wote Waluhya, go and bargain for presidential position. Wachana mambo ya kusema unataka kwenda kuwa running mate wa mtu. Wanakupanga uende ukuwe running mate, after 2 years wakuimpeach, waweke mtu yao. Tumejua kwamba there is an impeachment of a deputy president. Nami najua ya kwamba ewe Edwin Sifuna, ile mpango ambayo iko ni kwamba wanataka wakuweke tu ulete kura alafu wakuimpeach. The deputy president hana functions. Enda kwa katiba yetu ya Kenya, hakuna functions of a deputy president. Labda kama president hayuko ndio yeye apate function. Wewe Sifuna unaenda kubargain position yenye haina kazi kwa nini? Sisi tunasema hivi, hamwezi kuwa kwa united opposition na Linda Mwananchi alafu Waluhya ndio wengi pale na mwende mubargain ati wewe unataka deputy president. Hiyo hata ni kitu yenye tutapata anywhere. Mimi nataka kusema hivi, if Edwin Sifuna anataka Waluhya wote wamfuate, atengeneze chama, atafute pesa, akalishe viongozi elected in Western Kenya, awaongeleshe, and then asimame o president. We shall all follow him. Thank you very much.
That is it. Sababu hata ukiangalia wale watu ambao wanatajwa ni watu ambao hata kwao they cannot even defend seats mahali wana nini sahi. Mahali wamewania sahi. They cannot defend. So hiyo hata siongelei. I want to say why I support two term. And before I say that, acha niambie ni rais anasemanga kila siku hao watu hawana agenda.
Unasikia mada imetolewa hapa, mtu akuja aseme ni kwa nini ana support one term. Yeye anakuja kusema vile Ruto ni mbaya. Ajenda yako ni gani? Si ukuja utuambie wewe una mpango gani yenye Ruto hana. Ajenda yao ni kusema one term, na sisi ajenda yetu ni kujenga affordable housing. Ajenda yetu weka pesa. Ajenda yetu ni kujenga barabara. Ajenda yetu ni kujenga stadiums. Ajenda yetu ni kuhakikisha stima imekufikia. Alafu wewe hapa unakuja kusimama, unakuja kusema sijui unaita mtu anaconda, sijui unakuja kuita mtu Kasongo. But I want to tell you one thing. We have got strategy. We have got plans. And we have got even future plans and better plans for Kenya. Ruto, stand firm. I know these people are blaming you because you are firm. Unaona saa hii mtu anakuja hapa anasema ye affordable housing ni mbaya, affordable housing ni mzuri, na wale watu wenye wanatusukuma eti tuseme hapa affordable housing ni mbaya, wao wako kwa hiyo mpango na wao wenyewe wanazichukua na mnawajua. You know these people. Don't sell us notions that cannot propel us anywhere. Come here, tell us your plans. Our plans are there and they are well laid. Ziko, mipango zetu zinaonekana. Ruto sahii anajenga barabara, mnaona. Niangalia kamera. I want to look at these people who are saying Ruto is not working. Hapana. Acheni bwana. Tusemeni tu kweli. Na ukikuja hapa, mimi na advice. Mkikuja hapa, mtu akikuja hapa, sema ile kitu ambayo unajua inaeleweka. Usikuje kusema hapa venye Ruto amekonda, kwani babako amenona? Usikuja hapa kusema eti Ruto ni muongo na wewe mwenyewe una cheat mpaka bwanako. Usikuja, no, I'm telling you. Mkikuja hapa, no, tell us your plans. Tell us your plans. Hapo kwa Kenya Kwanza, hapo kwa sijui one term, mko na mpango gani? Mimi hata sitaki kuongea mambo.
Angalia pesa kama iko. Usitetemeke bwana, umemaliza.
Ona unatetemeka nini?
Level 6 pale Bungoma. Hatukuona Sifuna pale kwa rally yao akisema hakuna hospitali kama hiyo inajengwa pale Bungoma. Wenye wanampinga yeye ndiye anasema tafadhali.
Uko right.
Haya. Kuna akaenda tena huko kwao, kuna area alikuwa Murang'a, kuna time alikuwa Murang'a kwa kina Ndindi Nyoro na Irungu Kang'ata. Akasema mimi nikiingia president, watu wa wale wakulima wa majani ya chai walikuwa wanalipa 45 na 50. Saa hii mnalipa pesa ngapi? Wakasema tunalipa 135 na 140. Mwenye atanipinga nataka aseme atalipa 250 hata ama 200. Mpaka saa hii wale wanaompinga wote, hiyo grupu yote Linda Mwananchi na opposition, hakuna mtu mwenye amesema vitu zenye Ruto amefeli kufanya afanye. Haya, Ruto akakuja tena akasema nikiingia, nilisema nitajenga viwanja. Moja nimejenga already, naenda kufungua pale Atalanta. Mtu aseme hakuna kiwanja imejengwa hata moja international na inaonekana pale Atalanta. Ya pili, akaenda pale Kakamega, akasema nilikuja hapo kwa gavana wa Kakamega. Nikamwambia Bukhungu Stadium haitajengwa under county government, akanipea. Mwenye ananipinga aseme kama hakuna wafanyikazi wako pale wakijenga ile Bukhungu. Kitu ya pili, wewe unasema Ruto amefail kwa sababu ya education, sijui barabara ama masomo. Saa hii tukiangalia kuna magavana wamefanya kazi, for your information. Mimi sisemi mwenye anasupport Ruto yoyote achaguliwe. Yoyote mwenye amefeli hata akiwa na Ruto mnapaswa mtoe.
Si Ruto mwenyewe.
Kuna watu wamefanya kazi under government ya William Ruto, si ati wanatoa pesa kwa mfuko yao. Kuna jamaa, kuna kijana wa kutoka hapa Kiharu anaitwa Ndindi Nyoro. Tukimwangalia, ukienda kwao mpaka shule inawekwa cabros. Unasikia MP kama Junet Mohamed huyu wa Sogo, si ni wa Sogo, anaanza kuuliza watu, huyu jamaa hii pesa anafanya nayo kazi ya kuweka shule cabros anatoa wapi? Na huyo jamaa mwenye anafanya hiyo kazi wanafanya kwa serikali moja. Kuna jamaa mwingine Anaitwa kama Orengo. Tukiangalia Irungu Kang'ata pale Murang'a amefanya kazi mzee. Wale wa mangavana wamefanya kazi. Ukimuuliza anasema one term. Unatuambia one term na bado uko kwa hii government yenye unasema one term. Unapaswa utuambie kwa ile pesa ulipewa nayo one term, ulifanya na hii na hii, na chenye kinafanya useme one term, unashawishi Ruto afanye hii na hii. The biggest problem ya Ruto and to now, wanao mchallenge hawamwambii chenye atafanya na wasemi chenye watafanya. Wakisema chenye watafanya, hata Ruto mwenyewe ataanza kufanya saa hii. Lakini kama hawajui chenye watafanya, kama hawajui chenye Ruto hayafanya, watajuaje chenye watafanyia tukiwapea serikali? Hiyo ndio yangu, ndio hiyo speak.
Umemaliza?
Eh, nimemaliza. Level 6 pale Bungoma. Hatukuona Sifuna pale kwa rally yao akisema hakuna hospitali kama hiyo inajengwa pale Bungoma. Wenye wanampinga yeye ndiye anasema tafadhali.
Uko right.
Haya. Kuna akaenda tena huko kwao, kuna area alikuwa Murang'a, kuna time alikuwa Murang'a kwa kina Ndindi Nyoro na Irungu Kang'ata. Akasema mimi nikiingia president, watu wa wale wakulima wa majani ya chai walikuwa wanalipa 45 na 50. Sasa hivi mnalipa pesa ngapi? Wakasema tunalipa 135 na 140. Mwenye atanipinga nataka aseme atalipa 250 hata ama 200. Mpaka saa hii wale wanaompinga wote, hiyo grupu yote Linda Mwananchi na opposition, hakuna mtu mwenye amesema vitu zenye Ruto amefeli kufanya afanye. Haya, Ruto akakuja tena akasema nikiingia, nilisema nitajenga viwanja. Moja nimejenga already, naenda kufungua pale Atalanta. Mtu aseme hakuna kiwanja imejengwa hata moja international na inaonekana pale Atalanta. Ya pili akaenda pale Kakamega akasema nilikuja hapo kwa gavana wa Kakamega nikamwambia Bukhungu Stadium haitajengwa under county government, akanipea. Mwenye ananipinga aseme kama hakuna wafanyikazi wako pale wakijenga ile Bukhungu. Kitu ya pili, wewe unasema Ruto amefail kwa sababu ya education, sijui barabara ama masomo. Saa hii tukiangalia kuna mangavana wamefanya kazi for information. Mimi sisemi mwenye anasupport Ruto yoyote achaguliwe. Yoyote mwenye amefeli hata akiwa na Ruto mnapaswa mtoe.
Si Ruto mwenyewe.
Kuna watu wamefanya kazi under government ya William Ruto, si ati wanatoa pesa kwa mfiko yao. Kuna jamaa, kuna kijana wa kutoka hapa Kiharu anaitwa Ndindi Nyoro. Tukimwangalia ukienda kwao mpaka shule inawekwa kabros. Unasikia MP kama Junet Mohamed huyu wa Sogo, si wa Sogo, anaanza kuuliza watu, huyu jamaa hii pesa anafanya nao kazi ya kuweka shule kabros anatoa wapi? Na huyo jamaa mwenye anafanya hiyo kazi wanafanya kwa serikali moja. Kuna jamaa mwingine anaitwa kama Orengo. Tukiangalia Irungu Kang'ata pale Murang'a amefanya kazi mzee. Wale wa mangavana wamefanya kazi. Ukimuuliza anasema one term. Unatuambia one term na bado uko kwa hii government yenye unasema one term. Unapaswa utuambie kwa ile pesa ulipewa nayo one term, ulifanya na hii na hii, na chenye kinafanya useme one term, unashawishi Ruto afanye hii na hii. The biggest problem ya Ruto and to now, wanao mchallenge hawamwambii chenye atafanya na wasemi chenye watafanya. Wakisema chenye watafanya, hata Ruto mwenyewe ataanza kufanya saa hii. Lakini kama hawajui chenye watafanya, kama hawajui chenye Ruto hayafanya, watajuaje chenye watafanyia tukiwapea serikali? Hiyo ndio yangu, ndio hiyo speak.
Umemaliza?
Eh, nimemaliza.
Unarudi wapi ati one term? Let me tell you something. Nani alikuwa anajua 2022 William Samoei Ruto akiwa president? Si watu walikuwa wamevuka tu kurudi kuingia kwa serikali hivi, kuingia kwa serikali hivi. Itakuwaje mtu mwenye ako na akili timamu atoke kwa opposition, ati atoke kwa serikali aende kwa opposition? Hiyo ni uongo. And you will go back to research. Mimi nikiongelea hii mambo ya William Samoei Ruto, leo ako na ziara, anaenda huko kule France, ana attend hii meeting ya G7, na William Samoei Ruto peke yake ndio sasa amealikwa kama kurepresent all African head of state, sababu yeye mwenyewe peke yake ndio Mwafrika pale. Na nyinyi mnasema kwamba ati William Samoei Ruto hakuna kitu anajua na hakuna sijui ni one term. My friend, it is high time mkuwe na ukweli, na ukweli itaku set free. William Samoei Ruto is the mouthpiece of the whole of Africa. Na William Samoei Ruto ndio sasa ana realize hii African dream yenye Raila Amolo Odinga amekuwa akidream. Second to that, mimi saa hizi as we speak naona saa hii watu wengi
Wanaenda kwa makanisa na wako wanaenda kwa kanisa. Mbona hizi kanisa mnaendanga tu wakati wa siasa? Not for spiritual nourishment but for to hunt, for nini, to hunt votes there. Hiyo spirit tumekemea, na sisi kama watu wa tutam tunaombea tu amani, na sisi next year Ethical nashatoa ratiba on 29th of August 2027, William Samoei Ruto ata clinch hiyo seat mapema sana, na this time round hatutaki hata margin kubwa ati 200,000. William Samoei Ruto tunataka tu 50,000 peke yake. By the time wanakimbia huko Supreme Court, wewe already una launch project huko Nyanza as the head of state, na sisi tuko sawa. Na sisi, mimi nasema hivi tena, tuko na mtu amesimama na sisi kama Wajaluo tangu baba atuache, na hata kama baba bado alikuwa uhai, anaitwa Ali Hassan Joho. Huyo jamaa ni mwanaume na nusu, na huyo jamaa tunataka sisi, huo ndio sasa tunampea ODM party leadership atuongoze, na tena 2027 akuwe God willing, kwa sababu profesa, kuongea na profesa ni rahisi. Profesa anaweza ambiwa achia huu kijana, alafu sasa Hassan Joho akuwe deputy president, ndio tumenyana na hao watu, because William Samoei Ruto is the think tank, he is the only professor of politics alive after Raila Amolo Odinga na Enigma. Asanteni sana.